Majibu yote tunajua, jibu ya maswali yote ya Kenya iko na rais wetu kwa mambo matatu. Ya kwanza, every day mtu yote akiamka, shida za kwanza tatu: ajira, mambo ya employment, magonjwa na mambo ambayo inatutatiza, na ya tatu ni mambo ya shule. Kia kwanza niseme, rais, juzi umetoa mwelekeo na tunaomba principals wetu wa mashule tafadhali. Jana hata nilikumbusha mmoja, wewe ulisikiza rais wetu akipeana instruction ya kwamba usiende kutoza wazazi hata shilingi moja juu ya ile ambayo imewekwa na ministry. And I want to thank wa Maria kwa kutoa hiyo maneno na kusema, rais, hiyo kitu ambaye directive ulitoa itasaidia watoto wetu wengi wanakosa kwenda kwa mashule kwa sababu ya kuitishwa ada juu ya ile ambaye ministry imetuwekea. I want to thank you for the directive. Juzi pia ukatuletea jibu ya mambo ya hospitali, na hakuna kitu ambaye Martha najua kwa ofisi yako yangu na mjumbe wote ama MCA, mambo ya hospitali, ugonjwa umetupunguzia, alafu watu wengine wanakimbia kotini kwenda kusimamisha yule ambaye anatembea na gari ya serikali ambayo wewe unalipa, anakaa nyumba ya serikali ambayo wewe unalipa, anaenda kutibiwa na pesa ambayo wewe umetoa kwa sababu hako na ile skimu ya mambo ya hospitali. Hii TTI, vijana wa Gilgil, tafadhali wa hapa Elementaita, make use of this facility for only 6 months, then utaona matokeo ya wewe kuingia kwa hii. For those short courses ambaye ndugu yetu rais wetu ametuletea mambo ya nyumba, na hii mambo ya nyumba inatoa mambo ajira kwa kwetu pale. Niko na miradi miwili ya manyumba. Saa hii crime ikateremka to zero, ambaye kwetu ilikuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu watu walienda kiti wakapata hiyo, wameletewa manyumba, wanapata ajira kutoka. And I want to thank the majority leader hapa. Alijibu hao watu ambayo wanaenda kotini, kwa sababu kwa nini jaji aende kutoa? Imagine anaenda anasimamisha mambo ya manyumba ati hakuna public participation. Alafu rais akapiga ukarabati kupitia kwa Ichung'wah kule, tukaweka public participation. Tena jaji anaenda anasimamisha public participation ambayo wamesema ilikosa siku ya kwanza. Kuna haki kweli? Ati ukiwa lazima uwe na kakitu kwa mfuko ndio uende upate haki kotini. I want to thank you, President, for the leadership ambayo umechukua. Endelea kutushikilia pale, sisi tutaendelea kushikia huku, and we want to promise you, rais wetu, hatutakubali mtu aendelee kunyanyasa ama kugandamiza miradi ambayo umeleta katika nchi hii. We want to thank you kwa sababu watoto yangu sahii wanapata ajira every day, kila siku akiamka wanapata. Na hiyo mambo ya hospitali tujaribu kusaidia rais wetu. Tuko na sheria leta mpya ambayo aleta bungeni kupitia kwa Ichung'wah, tukapitisha sheria nne za mambo ya hospitali, ambaye yule ambaye hapati matibabu kabisa, ati ukienda uende uambiwe sijui nini, ati mpaka utoe pesa, hiyo kadi peke yake itakutosha. Mimi nikatwe pesa mingi na Martha so that the other people ambaye ni wa chini wapate.